Lakini kundi moja la wazee kutoka Garissa sasa linataka viongozi wa kisiasa kutumia njia mbadala kulalamikia kutoridhishwa kwao na idadi ya sensa iliyotolewa. Wazee hao wanasema kuandamana kila wakati kama ilivyoshuhudiwa hakutasuluhisha wala kuongeza idadi hiyo. Sasa wanawataka wanasiasa kuungana na kuandaa kikao na wahusika ili kumaliza mtafaruku huo.
Badala ya kusema ya kwamba Balambala hatujahesabu iko shida, wao wamesema ya kwamba Balambala iko na watu 32,000. Ni kuonyesha ya kwamba watu wetu wote hawajazaliwa na wamekufa na hatujaona kaburi yao. Sisi bado tutateta, tutaenda kotini, tuta challenge hii mambo yote.
We will not accept the demolition and the scrapping of our constituency. The last result for 2009, Lagdera constituency was 100 plus. We have been expecting like 200 because the fertility rate of Somali community is very high. We have been expecting like 90 plus thousand. And if somebody won't tell us today the population of Lagdera constituency is 50,000, we will not accept that.
I am saying, our leaders, you are right. You have all the right to challenge the census, but please let us avoid those words which will bring anomalies. We still have a lot of confidence in the government of Uhuru, and some of us believe that everything can be addressed. We have courts, we have other formulas.
Viongozi yetu ya Northeastern, viongozi kama hasa MPs na serikali yetu wakutane, watatue hiyo maneno kwa usalama. Tafadhali, serikali ni yetu, tumechagua serikali ya Jubilee Uhuru, tumechagua ni mtu yetu hasa. Hatutaki kulaumiana na kusansa, kulaumiana na kusukumana.